Ambaye unadharauliwa, uliyekataliwa, uliyetupwa, unayesukwasukwa huko na huko, yuko Roho Mtakatifu. Hatumuoni kwa macho, lakini yupo, ana uwezo. Wewe unayeteswa na magonjwa hapa na pale, Roho Mtakatifu, Biblia inasema yule Roho aliyemfufua Yesu kutoka wafu akiishi ndani yetu ataihuisha miili yetu iliyo katika hali ya kifo kuwa katika hali ya uzima. Roho akishuka anaondoa magonjwa. Roho akishuka anaondoa dhambi. Roho akishuka anaondoa udhaifu. Roho akishuka anaondoa uvivu. Unashangaa watu wanakuwa wanahuishwa, watu wanaimba, watu wanasifu, watu wanawaka moto wa kimungu ndani. Roho Mtakatifu anapopoa kwenye kanisa lolote, utaona dhambi zinaingia, chuki inaingia, matengano yanaingia. Watu wanakuja kanisani kama sokoni. Watu wamechoka, wanajikokota, wakija kanisani wanalala usingizi. Kwa nini? Hauna uhuisho ndani. Ewe kanisa la Bwana, sikia sauti ya Bwana. Huu ni wakati wako wa kuinuka tena. Huu ni wakati wako wa kufufuka tena. Huu ni wakati wako wa kurudi kwenye nafasi yako ulionyang'anywa na mashetani, ulionyang'anywa na